Mtakatifu sasa. Mwambie karibu kaseme na Roho Mtakatifu sasa. Shika daftari lako, shika kalamu yako, shika Bible yako, fungua ufahamu wako, fungua akili yako. Ni saa ambayo Mungu anataka kakuhudumie. Haleluya. Haleluya. Naomba niseme jambo moja hapa. Haleluya. Unajua kuna mambo ambayo yanatokea, ndio maana mara nyingi wanasema ukiona kuna mambo yanatokea, yawe mazuri, yawe mabaya, yawe kwenye nchi hii au ndani ya mji huu au nchi nzima au dunia yote, ukiona kuna mambo yanatokea, rejea kwenye Biblia. Haleluya. Kwa wanaojua tu, wanaojua haya yanayotokea ni wale ambao wapo pamoja na Mungu. Haleluya. Ndiyo wanaelewa. Wengine wataanza kuhangaika, kwa nini yanatokea haya? Mchawi labda ni huyo hapa, mkorofi labda ni huyo hapa. Hapana, kila kitu kimesemwa kwenye Biblia. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8, wa 9, wa 10 na wa 7. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni saa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni saa, sema ni saa ya Bwana kuwaweka maadui waje wanisujudie, waje wanisujudie. Ni saa ya maadui kuja kupiga magoti mbele zangu. Ukiweza kuandika hivyo andika. Ni saa ambayo maadui wanakuja kupiga magoti mbele zangu, na mlango ambao Mungu anaenda kunifungulia hautafungwa tena.
Amen.
Sema mlango ambao ananifungulia Mungu hautafungwa tena. Usiache kuandika na hilo. Mlango ambao Mungu ananifungulia kuanzia sasa hautafungwa tena. Ukishaandika mlango ambao Mungu ananifungulia hautafungwa tena, unaweka kwa hiyo point unaipigia mstari, alafu pale chini kidogo unasema ni saa ya adui kupiga magoti mbele zangu au kunisujudia, yani kuniheshimu. Haleluya.
Amen.
Kunipa shikamoo. Haleluya. Hata kama wewe ni mdogo, madamu uko kwa Mungu amefungua mlango, watakupa shikamoo, watakusujudia kwamba wewe si wa kawaida. Sasa zipo kanuni zake ambayo inatakiwa uzijue ili adui akusujudie, ili mlango ufunguliwe. Na mlango huo wa pili unaofunguliwa haufungwi tena, maana kuna mlango wa kwanza unaofunga. Mungu anaufunga mlango wa kwanza. Mungu anafunga mlango wa magonjwa. Mungu anafunga mlango wa maskini. Mungu anafunga mlango wa kukataliwa. Mungu anafunga mlango wa mabaya yote. Anafungua mlango wa neema na baraka, mlango wa ushindi na kusonga mbele, mlango wa kuinuliwa na kuketishwa na wakuu, mlango wa kuzaa, mlango wa kuoa, mlango wa kutangazwa kwa jina jipya.
Amen.
Soma hapo.
Nasoma. Nayajua matendo yako.
Huo ni mstari wa 8. Yesu anasema nayajua matendo yako.
Tazama,
Tazama.
nimekupa malango uliofunguliwa.
Soma tena hapo, rudia. Nimekupa nini?
Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Mungu afungue, akupe mlango uliofunguliwa mbele yako. Kumbe kuna milango ambayo inatoka moja kwa moja kwa Mungu, inafunguliwa, inakaa mbele. Haleluya. Kwa nini mlango unakaa mbele? Ili upate kupita. Amen. Kama ulikuwa unashindwa kupita, sasa ukapate kupita. Hebu soma mpaka mwisho alafu ndio tuchambue vizuri. Twende.
Ambao hapana awezaye kuufunga.
Mwambie jirani yako, huu mlango hakuna awezaye kufunga. Mwambie hakuna awezaye kufunga. Ehe.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Tunaingia kwenye kanuni hapa. Ehe.
Nawe Umelitunza neno langu.
Nawe umelitunza neno langu, pamoja na misukosuko yote, lakini unazo nguvu kidogo za kimungu ulizonazo sasa kidogo, anaenda kukupushi sasa. Na kwa kuwa umelitunza neno lake, umemtunza Yesu, umelitunza neno lake, umetunza Yesu, atafanyeje?
Wala hukulikana jina langu.
Wala hukulikana jina langu.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani.
Tazama, ninakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Wasemao kwamba ni Wayahudi,
Wasemao kwamba wao ni Wayahudi, kumbe sio,
nao sio, bali wasema uongo.
Bali wanasema uongo.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu, mbele ya miguu. Anaposujudu miguu na amepiga magoti, hajapiga? Sikiliza hili neno hapa, hapa kuna kodi hapa, anasema tazama nimekupa. Kuna wakati mwingine Mungu anaachilia maadui. Haleluya. Anakupa maadui, lengo lake wajione kama wameweza, alafu hawapige, waje wapige magoti kukusujudia, wajue kwamba wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo anaacha waje. Kumbuka amekupa nini? Mlango uliofunguliwa mbele, hauko nyuma, uko mbele. Kwa maadui wameachiliwa, hao unaona waliokuwa wanakuja mbele zako wanafanya nini na nini nini, wanakusumbua na nini, wameandaliwa sasa kuja kusujudia mbele zako.
Amen.
Twende.
Na kujua ya kuwa nimekupenda,
ili wajue kwamba umependwa na nani? Na Mungu. Kuna jambo litafanyika kuanzia sasa ambalo adui watakuja mbele yako, watakusujudia wakiwa wanajua kwamba wewe umependwa na Mungu. Kila walichokifanya kimegoma. Kila walichokifanya kinafanyaje? Alafu wajue kwamba umependwa na Bwana.
Kwa kuwa umelishika neno la subira.
Kwa mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subira. Alafu naye Mungu anafanyaje?
Mimi nami nitakulinda.
Haleluya. Kumbe Mungu halindi ovyo ovyo eti. Kwa kuwa umelishika neno la subira, mimi nami Mungu nitakulinda. Na nani?
Utoke katika saa ya kuharibiwa.
Utoke katika saa ya kuharibiwa. Mwambie jirani yako, siwezi kukaa kwenye saa ya kuharibiwa.
Iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote.
Iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote. Kwa sababu gani?
Kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Amina. Kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Hii ni kanisa limeenda au bado? Kanisa limeenda au bado? Ndio yale maelezo nilianza kueleza mwanzoni kwamba kuna vitu vinakuja, usizani vimekuja bure, vyote vimesemwa. Mstari wa 10 unasema kwamba kwa kuwa umeshika neno la subira, yaani wewe umekuwa na subira, mvumilivu. Haleluya. Anakuambia atakutoa kwenye hiyo saa ya uharibifu, ya kuharibiwa. Leo hii nchi hii kuna mambo yanatokea mpaka watu wanachanganyikiwa. Haleluya. Lakini kanisa halimo kwenye hayo mateso. Nataka kujue leo, Mungu anasema nitakutoa kwenye hiyo saa ya kuharibiwa. Maana hiyo saa inakuja kwa ajili ya kujaribu watu wanaokaa juu ya nchi, lakini sio mtu yule ambaye Bwana amempenda. Haleluya. Yule aliyefunguliwa mlango, aliyewekewa na Mungu mlango. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyewekewa mlango na Mungu mbele yake. Wakati dunia na nchi nzima wanatetereka, sikiliza, rejea maandiko. Maandiko yanasema nini? Kipindi nimeingia Masumbwe, kila wakati unaniita polisi, unaniita wapi? Sikiliza, nilisoma maandiko yanaposema hivi, tutakaa ndani siku 10 ya 11.